Sat TV, in God we trust.
Uliyepata nzuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa moto. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki, utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti yangu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa moto, rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa moto, rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa moto, rafiki, utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya Mungu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa moto, rafiki, utakuwa
Haleluya, haleluya.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaanza ibada, tunaomba mtu wa serikali, mtu wa village au de class aje hapa ili aje kutuambia moja mbili tatu kabla tujaanza ibada. Karibu.
Miwechi longe tunatenda twashukuru benu bose bachotosibano umwechono mama watushikano na tunamenge manga nuwe tumese no mama taishe manga zaidi sana tofauti no maombe mashe trua, lakini yale mama uchishi mese enda mrefu, lakini malwachi mauzunu mama nataishi msenge mda wabura ula tumanga no mese tabichiri no mama watushikano, lakini she tatu akanya benu bacho toseba molwa ula echo no mama watushikano ni wechi na bana tena tuwono mama zaidi sana changana akalamu bana bato ba ashe trois ali maombi, lakini she tatu na sakano tana yosembe bacho swalano kila mtu achu anamba kibuchile tuye bile bitwanda bya mwechono mama watushikalo nusuku ama to eje niwe chilonge.
Chi Miomolonge. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia kuweza kusoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Kwa majina, marehemu aliitwa Fatuma Ebwechi wa jamaa la Babungwe, Bashekombe, Bashakyumbe, nyumba ya Bashikomba. Mama wa marehemu. Mama wa marehemu alijulikana kwa majina ya Mariette Elia Msema wa jamaa lile lile la Babungwe, Bashekombe, nyumba ya Akyombe, katika familia ndogo ya Ngolo. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa mjini Kongo DRC pa Uvira mwaka wa 1970. Maisha ya ndoa ya marehemu. Marehemu aliolewa na Bwana Nyange Echele wa jamaa la Batombwe na kubahatika kuzaa naye watoto wane, wawili wanaume na wawili wanawake. Kisha ndoa hiyo ilivurugika. Marehemu akabahatika vile vile kuzaa na jamaa mwingine wa familia nyingine watoto wawili, wote wa kike. Jumla marehemu ameacha watoto sita, wakiwemo wanaume wawili, wanawake wane. Vile vile marehemu ameacha wajukuu wane. Imani ya marehemu. Marehemu alikuwa muumini wa kanisa la Methodist, ile ambalo mnaona linahudumia ibada hapa. Magonjwa ya marehemu. Kwa muda mrefu marehemu alisumbuliwa na magonjwa ya akili. Alikuwa na matatizo ya akili, lakini siku za usoni marehemu vile vile alikwenda kusumbuliwa na matatizo ya kukohoa sana na mapigo ya moyo kwenda haraka haraka kwa kasi sana. Na matatizo hayo ya kukohoa sana na moyo, aidha mapigo ya moyo kuweza kupiga kwa haraka haraka, yalisababisha yeye aweze kulazwa pale hospitali kwa muda wa miezi miwili akisaidiwa na mashine katika ile kazi ya kupumua. Aidha alikuwa anapumua kupitia mashine. Na ilipofika leo, ilikuwa ni usiku leo saa 8 za usiku, leo tariki 30 mwezi wa 3 2025, hali ya mgonjwa aidha hali ya mtu ilikwenda kubadilika na akawa amekata roho. Kwa haraka haraka tu nahisi marehemu ameishi hapa chini ya dunia, aidha hapa duniani miaka 55. Na ratiba za msiba huu, sisi kama vile familia ya Babombwe leo tunamzika, kesho tutakuwa hapa, siku ya pili tuko hapa, na tunaombeni tena siku ya tatu. Njooni kama tulivyo hapa, tujumuike kusambaza msiba huu. Nafikiri tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi yetu. Jina la Bwana lihimidiwe.
Ntebya butenda ibunde bulamu bono ma ulimuchwa Fatuma Egwechi beti batu balubungao hashi twa ama Betisaida twalo mwana lombo lusuku elfu chibeni umya binachi atwa iyete tale nama enda mimanya wale muuya twana mumbelecha nte batu bitwana ngena siku chose. Amena. Twanji hudumia iwe ikiose mya atwana ake taikwifahamu tiki itenda twala manaki bibyo. Sasa saa ishiko jitokeza mana malwachi machwa twame hospitali yanu tabidechi ubanda tibatenda ibunde ibyalwala bubulwachi kwanzi osabwenge saifahamu pili ku pressure ama bulwachi bwitundu buyema lubiro bwaula ibi achimine no tumeshi endo ekola obusuku nte batenda saa 8 ya busuku bibi bili make maisha matuma tena kwa kifupi nubotola manake myai umi na omo kawa lubunga tulimujerewe Neba byabela ato byasona sana, lakini mwene ombolo tukatilicha yaji udumiewe ana kalula ntemo hali mone antali mtu mamwe make maisha matumatenda matola mana kiroho namwe naomba tukatilichi. Amen.
Kuna swali najiuliza mimi, kuna swali najiuliza kila itwapo leo, Yesu asingetukomboa tungeitwa nani? Yesu asingetukomboa tungekuwa wapi? Yesu asingetukomboa tungeitwa nani? Yesu asingetukomboa tungekuwa wapi? Maana wokovu tulio nao si kama wokovu waliopata Israeli, walitumia damu ya wanyama kuomba msamaha wa dhambi zao mbele za Mungu. Lakini kwetu damu ya Yesu inatosha kwa kusamehe dhambi zetu mbele za Mungu. Lazima tushukuru Bwana aliyetukomboa toka mikono ya shetani. Ni upendo wa ajabu haulinganishi na ile damu ya wanyama waliyotumia Israeli. Israeli walipata Unafikiri nini ikiwa mtoto anazaliwa leo na siku hiyo anaaga dunia, au ikiwa Musa aliyesema na Mungu ana kwa ana leo ukoo wa pili nalo linatufunza nini? Enyi magaidi wenye shingo gumu, watembea gizani wasiotamani kuona mwanga na nuru. Mgeni ana urithi kwa sababu yeye siyo mwananchi. Urithi wa watakatifu wapatikana kwenye nchi yao ya mbinguni. Haya yatuzunguka ni ya muda, yapo kwa sababu tusimalize safari kwa usalama. Unafikiri nini? Fanya kazi yako ukijua safari itaendelea, pangilia miradi ya maisha yako wewe. Andaa safari ya kwenda nje ya nchi, pia ufanye biashara ya kumbuka, sisi tu wapitaji na wageni duniani. Safari yetu inasonga kileleni ni mbinguni. Unafikiri nini? Fanya kazi yako ukijua safari inaendelea, pangilia miradi ya maisha yako wewe. Andaa safari ya kwenda nje ya nchi, pia ufanye biashara ya kumbuka, sisi tu wapitaji na wageni duniani. Safari yetu inasonga kileleni ni mbinguni. Sana mambo ya mwili yasikupoteze muda wako bure. Usivue tamaa za mwili zile zipiganazo na roho, maana mwili hauna mlango wa kuingia mbinguni. Maisha yake ni mafupi ya taabu, ili tuichezayo roho ya uzima wa milele. Usivue tamaa za mwili zile zipiganazo na roho, maana mwili hauna mlango wa kuingia mbinguni. Maisha yake ni mafupi ya taabu, ili tuichezayo roho ya uzima wa milele. Ili tuichezayo roho ya uzima wa milele.
Usizubaishwe na mwanga wa jua wakati wa mchana, maana siku ya mwisho wake yaja kama mwizi. Hapo shida ziki magumu ya safari itapoisha, mauti na kuzimu navyo vitateketezwa. Usizubaishwe na mwanga wa jua wakati wa mchana, maana siku ya mwisho wake yaja kama mwizi. Zaidi tuonane mambo ya
Marehemu. Kisha picha ya familia ya marehemu, kutakuwa picha wajomba marehemu, kisha watoto wa marehemu. Tutakuwa na picha ya nne ya kijiji, ya tano itakuwa ya kanisa na ya sita itakuwa ya marafiki wa marehemu. Karibu familia ya marehemu.
Tuhange masuku mose boka ya becha ya kendalo ele uo ewiwe byachile nina bele na biwawa malaika nina kolo ebilona boka ya nina bele na biwawa malaika nina kolo
Wajomba marehemu.
yake ya kubawa yose na milenga wake busaka waetae eno ese yose nina bele na biwawa ine ikanina kuro ebilona nina bele na biwawa ine.
Watoto wa marehemu, watoto wa marehemu.
Mhubiri wa mahali wa Otroa atuombee kwa safari ya kwenda huko malaloni. Kuna picha ingine yenye kubaki. Marafiki wapo? Marafiki kwanza msimame, kisha mhubiri ataomba.
Yoko yake ya kubawe yose na milenga
Marafiki wasema ni maombi, watu wa maombi. Marafiki ni watu wa maombi, ndio wanasema wanakuwa kukosoa. Watu wa grupu ya maombi ndio marafiki wake wa karibu.
Nina mbele na miwawe.
Twakanya ombe yetu ya lama, ombe ya bwisingo, ombe ya bwiselelo. Twakanya mano mangu mutendane butukanye umasoka na umasonu tukanye ube. Mano mangu tuliano tata uyele amwekuwa mrutwa netu watushika atushika ino isi ya miubakana. Shita Yesu Kristo umlombole mbyose mlukendo lwalinelo. Nabechu bangi bashikalo tukwatiliche. Uitakanu watiliche familia yashikwa ube mfariji wa mulu mango mose mama abo malamu. Twakanya likocha ungine lewe china Yesu Kristo. Amen.
Amen. Tusimame ili tuende malaloni. Ningeomba mtu wa barabarani sogelee hapo mbele. Wale ambao wataenda kutuongoza kwa njia, tungeambatana sisi wote. Tuende na wimbo.
Suku cheto chamnombese chile moja ite aya ale molushami mange na longe achinu wange beto bausangwa omboka yeto ya mwikolo bechuneto ila lwendo itwamona.
Yajitahidi. Mbona baimbi huko sawa?
Nipanguze machozi baba ye moyo.
Nipanguze machozi baba. Nipanguze machozi baba. Moyo, moyo, moyo unauma. Moyo, moyo, moyo unauma. Nipanguze machozi baba. Moyo, moyo, moyo unauma. Moyo, moyo, moyo unauma. Nipanguze machozi baba. Nipanguze machozi baba. Moyo, moyo, moyo unauma. Moyo, moyo, moyo unauma.
Nakobile. Watu wala wabwengo.
Nyumia taro nyu. Oh, nyumia taro.
Devile bana wambaka bantu bangotela na kusudi mmo msenge mmo. Bamashibele kuba kwanza ulwa mwisho no tumangotela na kusudi chake mmo msenge. Tumamona nabi. Tumango tela na makusudi mmo msenge mmo bi. Ite mango wanafunzi.
Sasa hatuna nguvu zetu. Ni nzito wewe.
Pole pole.
Mko wanne huko. Sio niachie tu.
Sawa.
Hapo mliingia vibaya hapo.
Oingeche bino. Subiri tota ngozi. Kabunda tota ngozi
Shika huko.
Ushingile bino.
Tushuke kwa chini hapo kako. Mmoja ikae hivi hizo nikae hivi.
Na mwingine. Eta ne mwabenza mba makulu.
Kesho uwezekano.
Yani nyamanga ile.
Sasa wewe sogea huko.
Mwingine hapa. Ya ni ya bana. Hapa sasa hapa. Jera shana bino. Ngela no katikati. Ngela katikati jera. Ngela katikati.
Alale nonge chini be. Wache sasa.
Boni boni sasa.
Baki huko.
Leta mpanga hapo manake.
Tupo
Inafunga nini?
Tupa tu hiyo. Tupa tu hiyo ni aluminium hiyo itakuja kuumiza.
Ange.
Utaenda kwa
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi tarudisha mwili wake udongoni, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kuviitisha vitu vyote viwe chini yake. Tutaenda kusaidiana watu wa kanisa.
Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi.
Watu wa kanisa
Siku chache na wataikewa sawa
Jamaa.
Wakaniye.
Wote mtumishi. Acha ruhusu watu wote.
Katabacho emo bana.
Toka hapo, toka hapo.
Nani? Nani? Wewe majani hiyo wewe. Sheduni karusha kwanza nganya. Ana mashehe haya. Shehe uko kwenye buta. Shehe tunasaidia shehe, tunasaidia shehe. Zei. Lazima mwana wewe kwa makini sana. Tula fanya hivi.
Utalipa? Eh, ujichanganye tunalipitanaga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Pelekile.
Tunashukuru kwa wote ambao wamekuja kutusindikiza na kutumika kazi hii.
Ndugu.
Sisi kanisa hatungeweza hii kazi sisi wenyewe kama tungekuwa na watu wengine. Tunashukuru kwa wote ambao wamefika hapa kuja kutusaidia na Bwana awabariki. Yesu asifiwe. Kabla hatujaenda tutaomba, na kisha kuomba labda mtu wa familia atakuwa na neno ambalo atakayozungumza. Tunaomba. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa hata milele. Amen. Mtu wa familia hatujui ikiwa na neno. Mtu wa familia hakuna neno. Watu wa familia waseme ya kwamba turudi pale tena kwenye tulitoa mzoga huu. Bwana Yesu asifiwe. Tumemaliza.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.